Kwa nini?
Kwa sababu si wote wenye wako hapo ndani.
Tusiongelee watu, maana watu hapo ndani wako wa Mungu, watasikia sauti watatoka.
Si
Lakini system hiyo tuiongelee hiyo, tusiongelee watu, maana Yesu anasema watu hao ni wake, atawaita watatoka tu. Sasa tuongelee mafundisho haya ya huko. Hiyo mafundisho ya huko inaweza kufanya mtu awe mwenye haki?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo wewe na mimi tunafaa kuambia watu wakae huko ama watoke? Yeah? Hebu mpe huyu 18 ile Ufunuo wa Yohana. Ukiwa mhubiri wa kweli, unaona Yohana hakupendwa. Yohana Mbatizaji, maana Yohana Mbatizaji alikuwa anaambia watu tokeni huko. Yesu hakupendwa, maana alikuwa anaambia watu tokeni huko. Sasa ukitaka kupendana na madhehebu ya leo, ambia watu wakae, mtapendana. Lakini ukiwaambia kuna uasi tokeni, wanakimbia polisi. Soma hiyo
Inasema hivi katika 18 ile Ufunuo.
Ufunuo
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
ikisemaje? Mpe sauti hiyo inawaambia wakae ama watoke.
Toka.
Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa kuambia wafanyaje? Watoke. Unaona hapo vile nasema polepole, watoke, si ndio?
Si polepole mwalimu.
Asante.
Kuna kitu nataka hapa hivi.
Niambie
Kitu inaleta contradiction na compromise.
ni gani?
It's all about the day. Whereby when I read in the book of Colossians, Biblia imesema imetupasa tumuombe Mungu siku zote. Siku zote. Mahali inaleta contradiction is Wakolosai 2, somea Wakolosai 2 mstari wa 16.
Sasa kuna kitu moja. Twende. Alafu kitu moja utaikana ujue, nishakwambia mapema sana. Vitabu ya Paulo unapozitoa uchungane nazo. Maana Paulo hata ungane na wewe hata dakika moja kukataa amri moja. Hata utoe maandiko 10. Soma.
Inasema hivi 2:16 Wakolosai, basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula
Inasemaje? Ndio. Sikiliza na uhesabu vyakula
au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
2 3 4 5. Mpe maiki. Sasa niambie sasa.
Usihukumu mtu kwa sababu ya chakula, vinywaji au sabato.
Kwa hivyo ukimpata mtu na chakula usimhukumu. Ukipata mtu na kinywaji usimhukumu. Ukimpata mtu na sikukuu usimhukumu. Ukimpata na mwadamu wa mwezi usimhukumu.
Usimhukumu.
Ukimpata na sabato usimhukumu. Na akiwa hana,
Bado usimhukumu kwa sababu wewe una uwezo wa kumhukumu.
mpe sasa.
Wa Timotheo wa kwanza
Kidogo kabla tujaenda. Mimi sina uwezo wa kuhukumu, lakini Mungu ana uwezo. 31:15 Kutoka. Mimi si hukumu, wacha Mungu ahukumu yeye. Mimi sitahukumu mtu. Wale watu ambao wanafanya kazi siku ya Sabato, Mungu